Vua miwani, unanitisha. Vua miwani kwanza na kuheshimu sana. Tuendelee na mazungumzo.
Kifu hapa nipo online na mnahisi mnanitazama mashabiki zetu. Kwanza nitangulize asante kwa ajili ya kuendelea kuisapoti chaneli yetu ya Kipepe TV. Na hapa ni leo tutakuwa na msanii wa comedian ambaye ni Kipepe, na tutajua mengi kwa ajili ya maisha yake. Tutaenda kumhoji na kujua familia yake wako vipi na ni kwa nini ameamua kuingia kwenye game la sanaa. Game lake pia analionaje? Kipepe, unaweza ukajitambulisha labda kwa majina mengine ama jina lako ni Kipepe?
Ndugu mtangazaji, kwanza vua miwani, unanitisha.
Ndio.
Vua miwani kwanza na kuheshimu sana. Tuendelee na mazungumzo.
Jamani, ni kama unavyoona Kipepe ni mkorofi korofi, na tukiendelea hivi nitaweza kuwapigia masoja kwa ajili ya kuja kumkamata ili tumpeleke polisi, kwa sababu huyu ni mkorofi na analeta mambo ya bushenzi bushenzi.
Ukivaa miwani unihoji.
Kwa hiyo mtazamaji, kaa ukijua kwamba atakapoleta ushenzi ushenzi tunapigia polisi na watafika hapa moja kwa moja. Ni tayari amenivua miwani. Kipepe, kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Mimi nyumbani kwetu mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho.
Ndio.
Kwanza mimi nijitambulishe kwa majina yangu. Mimi naitwa Kipepe.
Ndiyo, Kipepe. Hilo Kipepe limekujaje au una jina lingine la nyumbani ama ndo jina lako Kipepe yani jumla?
Hapo umenihoji? Jina hilo Kipepe. Kipepe.
Kipepe, yani maana Kipepe ndo jina lako ambalo ulipewa na wazazi ama umeamua kujiita wewe?
Kipepe ndio jina langu niliyopewa na wazazi.
Ndiyo. Kwa jina umepewa na wazazi ni Kipepe.
Ndio.
Ndiyo, mtazamaji, kama unavyosikia amesema anaitwa Kipepe na hilo jina amepewa na wazazi wake kijijini kule kwenye mashamba wanapolima. Kipepe, tunaonaga unavaa miwani lakini hiyo miwani haina vioo. Ni unamaanisha nini? Pia na hiyo kofia tunahitaji kujua mengi kwa ajili ya kofia na miwani. Unaweza ukatueleza kidogo?
Kofia hii kofia nilinunua Dubai.
Dubai,
Ndio, nilinunua dola nyingi sana, dola 4,000
dola 4,000,
za Tanzania. Yaani dola 4,000, yani hapa ni kama milioni 20 na pesa za Tanzania.
milioni 20 na kwa ajili ya hiyo kofia ambayo imekaa kama uji wa mgonjwa.
Ndio. Ndugu mtangazaji, fanya kazi yako, usianze kudharau vitu nilivyovivaa. Nimevaa hapa viwanja na nyumba.
Viwanja na nyumba, hiyo nani miwani hiyo iliyotoboka na hilo kofia ni viwanja na nyumba.
Ndugu mwandishi wa habari, naomba utengue kauli yako kidogo, uwe na mstaarabu.
Ndiyo. Jamani mtazamaji, kama unavyoona huyu ni muongo na hapa anatudanganya, anasema kwamba hiyo miwani ni dola milioni 20, na unavyoona kabisa mtazamaji ni uongo, na hiyo miwani imetoboka. Mtazamaji, nimesema mara ya kwanza kwamba nitapigia polisi watakuja wamkamate Kipepe. Kwa nini unaamua kutudanganya sisi kama serikali na waandishi wa habari ambao tumeaminiwa na vitengo vikubwa sana hapa Tanzania?
Nyie mimi siwaogopi. Mimi mwenyewe si unaona jina kwanza si unalisikia. Mimi mwenyewe naweza kukuletea vurugu muda wote. Au nivunje hata kamera yako mwenyewe.
Mtazamaji unaona, hapana, yani usiniletee vurugu, nitapigia masoja na watakukamata. Mimi nahitaji kujua maisha yako Kipepe. Tumekuwa tukikutafuta kwa muda mrefu sana, simu zako hazipatikani, wewe mwenyewe tukijaribu kuwaulizia labda watu hatukupati. Unaweza ukatuambia labda shida ni nini ambayo inapelekea hupatikani, simu zako mezima?
Kwanza samanini kwa mashabiki zangu ambao watanifikiria vibaya kwamba kwa kuzima simu. Ni changamoto moja ya maisha tu ambayo inatokea ndani ya maisha, lakini simu zangu zipo hewani, labda ni tatizo la mtandao, lakini simu zangu zipo hewani na zinapatikana, na sijajua kama amenitafuta kwa siku gani, lakini simu zangu zipo online sasa.
Ndiyo. Sasa tunahitaji kujua zaidi kwa ajili ya maisha yako, na mpo wangapi kwenu ama ndugu, yani unaishi vipi?
Mimi kwa kweli mimi naishi vizuri, na mimi nyumbani mimi ni mtoto wa tatu na wa mwisho.
Ndiyo.
Wa kwanza anaitwa baba yangu mdogo, anaitwa baba yangu anaitwa Masabire. Huyo ni kakaangu. Sawa. Na dada yangu pia anaitwa Joyce ambayo ni mama yangu mzaa mimi. Hao na mimi wa mwisho ndo anaitwa Jimmy au Kipepe.
Ndiyo. Kwa nini wazazi wako umeamua kuwafanya kama ndugu ama ndugu waliokupita, yani ni kama kaka zako ama dada zako ambao ni wazazi wako? Ni kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Tusiongelee hilo, tuendelee na mengine.
Sawa.
Kama ulivyosikia ni tuko na Kipepe na ameelezea maisha yake jinsi yalivyo. Ndio, kwa sasa unaweza ukatuambia kwamba ni kwa nini umeamua kuingia kwenye game la sanaa?
Wewe unavyoniona sinafaa kufanya sanaa?
Ndio, unafaa kufanya sanaa kwa sababu tukicheki video zako zina trend, lakini japo tunahitaji kujua zaidi ni kwa nini umeamua kuingia na umejipangaje na game la sanaa.
Mimi nimejipanga lakini mimi huwaga na washikaji wangu nini wananipigia simu wananiambia Kipepe vipi, kwa nini jina lako kubwa, brand kubwa, kwa nini usiingie ndani ya sanaa mwanangu kwa huko? Ukaenda ukatikisa, ndo hivyo tu, lakini tunafanya hivyo kama ni mazoezi tu, bado kazi zenyewe hazijaanza kuja.
Kwa hiyo hiki tunachokiona mtandaoni ni mazoezi.
Haya ni mazoezi tu. Just imagine kazi zikianza kuja itakuwaje.
Ndio.
Ndio. Asante sana. Kama una lingine la kuuliza unaweza kuniuliza, lakini kwa uchache ni hayo tu.
Sawa. Tunashukuru kwa ajili ya ushirikiano wako, tumeweza kuhojiana na tumejua mengi kupitia maisha yako.
Asante sana. Na nilikuwepo. Shukrani sana boss.
Jamani, kama ulivyoona ni kwamba tulikuwa na Kipepe hapa kwa ajili ya mahojiano na kujua mengi kwa ajili ya maisha yake. Tunashukuru sana, endelea kufuatilia Kipepe TV na Kipepe Comedian. Asante.